Wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu wa Islam, watukufu wa darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena Allahu subhanahu wa ta'ala katuwafikisha kuwepo hapa msikitini kama ni wageni wake kwenye nyumba yake, kama tumekuja kumtembelea kwa lugha nyingine, na ni haki kwa mwenye kutembelewa kwa vile anacho kumkirimu mgeni wake. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo na tunatarajia hayo, kwa sababu tuko kwenye kiwanja bora kuliko viwanja vyote vya ardhini, kwa mujibu wa hadithi sahihi iliyothibiti juu ya kueleza hilo. Kwa hiyo tunawasihi wale wote wanaoshirikiana na sisi kupitia video zetu kuwepo pamoja mwanzoni hadi mwishoni, ili tupate faida kwa pamoja. Na leo hii bado tunaendelea kwenye somo la akhlaqi, tukiwa kwenye mkarara wetu makarimul akhlaqi, na tukiwa bado tuko kwenye upole wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na leo tutakuwa tuna darasa hilo kwa sehemu ya tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadithi ya 130, an Anas radhiyallahu anhu qala, hadithi kutoka kwa Anas amwiradhi Mwenyezi Mungu kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu shike juu yake na amani, yasiru wala tuasiru, fanyeni wepesi wala msifanye uzito, wabashiru, bashirieni kheri, wala tunafiru, wala msiwakimbize watu kila wakati kuwatajia moto tu, kama kwamba Mungu hana pepo au hana rehma. Msifanye hivyo. Hadithi hii inaonyeshea upole wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na huruma zake kama yeye ni kiongozi, na kuwahusia umma wake kwamba yasiru wala tuasiru, fanyeni wepesi wala msifanye uzito. Kila mwenye uwezo wa kumfanyia wepesi mwenzake amfanyie wepesi, sawa awe ni mke, awe ni mtoto, awe ni rafiki, awe ni mtu wa kawaida, yeye ni kiongozi anamuongoza, basi yasiru, fanyeni wepesi. Wala tuasiru, wala msifanye uzito, msiwafanyie watu uzito wa mambo. Kwa kila mmoja kwa anayeweza kumfanyia wepesi amfanyie wepesi. Wabashiru, bashirieni kheri, wabashiru, bashirieni kheri, wala tunafiru, wala musiwakimbize watu. Tumefahamiana eh? Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa kwenye nasaha zake, kuna siku anawazungumzia maswahaba zake mambo ya peponi, ili wazidi ari, wazidishe kufanya ibada na wawe na shauku wakiwa wanaitambua ile pepo ikoje. Lakini wala tunafiru, wala msiwakimbize watu kwa kuwakatisha tamaa na kuwatajia mabaya, au kwa upande mwingine wale wanaoingia kwenye dini ya Kiislamu msiwakimbize, pengine ikawa hamna Kubashiria kheri, kwamba mtu tena akifanya makosa kama kwamba labda hasamehewi, si katika akhlaki zinazotakikana, bali kuna wakati wabashirie watu kheri kama kwamba hakuna moto, na kuna wakati watajie moto kama hakuna pepo. Na ndiyo ikawa kwa hali kama hii, tukimaliza mukhtasari wetu huu, tuna kitabu muhimu sana kinaitwa Sifatul Jannati wan Nari, kiko mfumo wa washiti hivi. Hicho inshallah tutakisoma hicho, na kila mmoja ataona ninachelewa kufa niende peponi, lakini sina uhakika, bora niweko hai, sababu hiyo pepo iko vyake. Tena tutatumia humo hadithi sahihi, tumefahamiana sahihi hasan, ili na ya pepo tuyajue tu, tuwe na shauku, halafu tutautaja huo moto nao tuuogope. Lakini si haki kwamba siku zote iwe mtu anatajiwa moto tu, tumefahamiana bali mtajie pepo, azidishe juhudi, awe na moyo na matumaini, lakini kuna wakati mzungushe na moto autambue, awe na hofu, amuogope Mungu ili asije akamuingiza humo. Rawahu Abu Daud, amepokea hadithi hiyo Abu Daud. Tumefahamiana Hadithi ya 131, an Aisha radhiyallahu anha, hadithi kutoka kwa Mama Aisha amwiradhi Mwenyezi Mungu, qalat, kasema, kuntu al'abu bil banati, nilikuwa mimi ninacheza na vitoto na watoto wa kike wale wadogo wadogo, inda nabii, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kama inavyoonyesha hadithi kwamba Mama Aisha ameolewa na umri wa miaka 7. Kuna hadithi moja kasema 6 ndio kuingia 7, na akapelekwa kwa mume akiwa na umri wa miaka 9. Kwa hiyo bado alikuwa ni mtoto, watoto wenzake huenda wakacheza naye. Tumefahamiana eh? Sasa anasema Mama Aisha, kuntu al'abu bil banati, nilikuwa ninacheza pamoja na watoto wa kike, inda nabii, mbele ya inda nabii, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, yani mle nyumbani wao wanakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa kana li sawahibu, na nilikuwa mimi ninao marafiki, yal'abna ma'iya, wanacheza pamoja nami, kwa sababu umri unalingana. Na husema kwamba innal qarina bil muqarini yaktadi, rafiki kwa rafiki, imahirimu kwa hirimu, zile tabia zao hufuatana. Sasa anasema wakana li sawahibu, na nilikuwa ninao mimi marafiki, yal'abna ma'iya, wanacheza pamoja nami, yal'abna ma'i, wanacheza pamoja nami, au ukitaka utasema maiya, wote inatumika. Fakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, idha dakhala, anapoingia nyumbani, yataqamma'na, hujificha, minhu, kutokana na yeye, kama alivyo kawaida ya watoto kwa mtu anayemheshimu au anayemwogopa, wakiwa anafanya mchezo, wakimuona baba, baba anakuja, au babu, babu mkali kidogo, au anahisi hapendi lile, basi hujificha ficha. Sasa fakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, idha dakhala, anapoingia nyumbani, yataqamma'na minhu, hujificha kutokana na yeye, fayusarribuhunna ilayya, na huwaachilia hao kwangu mimi, fayalabna maiya, na hucheza pamoja nami. Hawakemei, tokeni huko. Hakuwa na tabia hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayusarribuhunna, huwaachilia hao mmoja baada ya mmoja, ilayya, kwangu mimi, fayalabna maiya, hucheza pamoja nami. Maana hujificha mle mle nyumbani, hawatoki mbio wakaenda mbali huko, kama labda anafukuzwa na mbwa, hujificha ficha mle mle.
Fayusarribuhunna, huwaachilia hao, ilayya, kwangu mimi, fayalabna maiya, hucheza pamoja nami. Huu ni upole wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwanza anajua kwa umri wa mke wake bado unahitaji watoto wenzake ili achangamke. Kwa hiyo alikuwa hamkemei, anawaachilia wanacheza pamoja naye mpaka wanatosheka. Tumefahamiana eh? Kwa sababu unaweza ukaoa mke umri wake bado ni mtoto, basi kuna mambo wewe uyastahimilie kidogo kidogo, usiwe haraka kwa sababu ni mtoto. Tumefahamiana eh? Kwa sababu ni mtoto. Unaweza ukaoa mke hasa kwa hapo nyuma kidogo, basi unaingia nyumbani, pengine yeye anacheza ile inaitwa nage na wenzake au mchezo mwingine, wanafukuzana. Basi mchukulie kidogo kidogo, kuwa mpole, kwa sababu tumeona huko kwamba Mungu anapotaka kuingiza kheri ndani ya nyumba, basi huwaingizia upole. Kwa hiyo muangalie umri wake, bado uwe umeshakomesha michezo yote ya kitoto au kuna baadhi. Na ndipo inapoonekana kwamba Mama Aisha pia mara nyingine alionekana anarusharusha, anavinya vile vitoto vya visanamu, kwamba ule umri wake bado ni mtoto. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo ukija ukikutia nyumbani kwako, pengine mke kachora duara hivi anacheza ile nini wanaita mdako sijui nini, basi tumefahamiana, vuta subra. Oweni na watoto wadogo mtayaona hayo. Mimi sisemi kwa kusikia. Tumefahamiana eh? Mtume kanitangulia zaidi tu, lakini na mimi nilikuwa niko nyuma yake, kwa hiyo nimeyaona hayo. Tumefahamiana, sitaki kusimuliwa kwamba unaweza ukaingia nyumbani umtafute yuko wapi, kumbe yuko kundi la wenzake, pengine kakunjia kama baibui anaruka ya. Tumefahamiana. Na umemtegemea huyo aje akupikie na akulaze usingizi mnono, lakini ndo anarukaruka huko. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo huyo ndiye Mama Aisha radhiyallahu anha, anasema mimi nilikuwa nikicheza na watoto kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na nilikuwa nina marafiki wanacheza pamoja nami. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama anapoingia nyumbani, wao wanajificha kutokana na yeye, na Mtume hawakemei au kuwapiga, bali fayusaribuhunna ilayya, huwaachilia hao kwangu mimi, fayalabna maya, na hucheza pamoja nami. Rawahu al-Bukhari. Maani baadhi al-kalimati, maana ya baadhi ya maneno. Yatakamana minhu, tumesema kwamba hujificha kutokana na yeye, kwa maana yadkhulna albaita, huingia nyumbani, halafu wayastatirna minhu, na hujificha kutokana na yeye. Thumma yadhhabna, kisha huondoka baadaye, huachilia wakacheza mpaka watosheke, halafu tena huondoka baadaye, anabakia na mkewe. Yatakamana minhu, kwa kimaana kwamba yadkhulna albaita, huingia nyumbani, wayastatirna, na hujificha, minhu, kutokana na Mtume. Thumma yadhhabna, kisha baadaye huondoka, kwa sababu hawafukuzi, anawapa uhuru, wanacheza cheza na Aisha. Na ile fausaribuhunna ilayya yursiluhunna wahidatan baada al-ukhra, kwa maana huachilia mmoja baada ya mwingine. Tumefahamiana eh? Kama anayecheza na wajukuu zake tu hivyo, hao wanatoka wanakwenda kucheza tena. Tumefahamiana eh? Fausaribuhunna ilayya ay yani yursiluhunna wahidatan baada al-ukhra, huachilia mmoja baada ya mwingine. Haya, hadithi ya 132 an Abdullah bin Buraidata, hadithi kutoka kwa Abdullah bin Buraidata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama tunarejea, An Abdillahi bin Buraidata radhiyallahu anhu qala, hadithi kutoka kwa Abdillahi bin Buraidata amuiradhi Mwenyezi Mungu kasema, samitu abi Buraidata yakulu, nimemsikia babangu Buraida anasema, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yakhatubuna, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akituhutubia sisi, akitutolea hutuba. Idh jaa al-Hasan wal-Husainu, mara tu alikuja Hasani na Husainu, wajukuu zake hao waliozaliwa pacha za nje, hakuachishwa mmoja. Idh jaa al-Hasan wal-Husainu, mara tu alikuja Hasani na Husain, walikuwa kama pacha ule ukubwa wao. Alaihima kamisani, juu yao wana kanzu mbili, ahmarani, nyekundu, kanzu za kimaskini hizo kwa wakati huo, wana kanzu nyekundu. Yamshiani, wanakwenda, wayathurani, na wanajikwaa. Weshamuona babu yule tena, hao wanamkimbilia, wanajikwaa, wanaanguka anguka hivi. Tumefahamiana eh? Kama wewe ukija ukiwa na wajukuu akikuona babu babu, basi anakuja mbio, wengine wanaanguka. Ilikuwa ndi kama hivyo, yamshiani, wanakwenda, wayathurani, na wanajikwaa. Fanazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min almimbari, Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka kwenye mimbari. Fahamalahuma, akawachukua. Fahamalahuma, akawabeba. Wawadaahuma, na akawaweka hao baina yadaihi, mbele yake, akawachukua na akawaweka mbele yake. Tumefahamiana eh? Thumma qala, kisha akasema Mtume, sadaqa Allah, amesema kweli Allah. Kasema nini? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innama amwalukum, hakika si jambo jingine lolote, mali zenu, wa auladukum, na watoto wenu, fitnatun, ni mtihani. Yawezekana hivi sasa tukitoa huko, hivi sasa mtu magharibi bado hajaswali, anashughulikia mali. Sababu ni nini? Anashabaha watoto wake waendelee kumuona baba yao tajiri. Tumefahamiana eh? Kwa sababu watoto ndo wamemshughulisha, na watoto nizidi kukuchuma hivi sasa mpaka magharibi yanampita, pengine kuswali kwa jamaa au kuswali kabisa. Tumefahamiana eh? Au kwa upande mwingine mali ni kuipenda mpaka ikawa hutoi zaka, huendi hija. Au watoto ni kumpenda ule mtoto, basi bora amkere Mungu hivi, wewe unajihisia vizuri, wewe unajikinga usije ukamkera mtoto wako. Yeye mtoto anamkera Mungu. Yaani kumpenda mtoto mpaka ikawa huwezi kumkataza yale mabaya anayoyafanya, wala huwezi kumwamrisha mema, alifanyalo ndilo. Ni mtihani. Kwa upande mwingine ni mtihani, mtoto humwamrishi mema na kumkataza mabaya, humsomeshi, umemtelekeza, umempa uhuru ambao si wa kwake kwa muda ule, huko karibu naye. Kuna nini nyanja pana hapa za mtihani kwa mtoto. Hiyo kutokumsomesha tu akawa mjinga inatosheleza kuwa ni mtihani, sababu utakwenda kuuliziwa nao. Thumma qala, kisha akasema Mtume, sadaqa Allah, amesema kweli Mwenyezi Mungu. Innama amwalukum, hakika si jambo jingine lolote, mali zenu, wa auladukum, na watoto wenu, fitnatun, ni mtihani. Kwa nini? Anasema fanadhartu ila hadhaini sabiyaini, nimewaangalia watoto hawa wawili, yamshiani, wanakwenda, wayathurani, na wanajikwaa. Nimeangalia kwenye watoto hawa wawili wanakwenda wanajikwaa. Falam asbir, sikustahamili, hata katatu hadithi, mpaka nikawa nimekata mazungumzo yangu, warafa'tuhuma, na nikawainua. Tumefahamiana eh? Falam asbir, sikuweza kustahamili kwa kuwapenda wajukuu zangu, hata katatu hadithi, mpaka nikakatisha mazungumzo yangu, warafa'tuhuma, na nikawainua. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam upole, huruma zilimtangulia kwanza, akaona akatishe awahifadhi ili aweze kuendelea na mazungumzo yake. Rawahu Tirmidhi, amepokea hadithi hiyo Imamu At-Tirmidhi, ambayo inaashiria pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mpole kwa wajukuu zake, jambo ambalo tunatakikana na sisi tuwe nalo, tuwe ni wapole kwa wale wadogo zetu, upole pamoja na huruma, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sio mwenzetu mtu ambaye hamuhurumii mdogo wake. Wewe kwa kuwa mkubwa umekuwa kama mnyama tena, unapiga tu kwa kuwa una nguvu. Rawahu Tirmidhi, amepokea hadithi hiyo Imamu Tirmidhi. Tumefahamiana eh? Hadithi ya 133, an Anas radhiyallahu anhu qala, hadithi kutoka kwa Anas ya mwiradhi Mwenyezi Mungu kasema, kana nabiyu sallallahu alaihi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, yamurru bisibiyani, anapita kwa watoto wadogo, fayusallimu alaihim, na anawatolea salamu. Tumefahamiana eh? Kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda watoto, lakini pia mpole, alikuwa ni mwingi wa huruma. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yamurru bisibiyani, anapita kwa watoto wadogo, fayusallimu alaihim, na huwasalimia. Kwamba miongoni mwa tabia njema vile vile, pamoja na kuwa tunamalizia kitabu kuoneshea upole wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tukumbuke tuko kwenye makarimul akhlaq. Basi wewe unapowakotia watoto wadogo, wao wana haki zaidi kuliko wewe, wao wakutolee salamu, lakini na wewe ukiwawahi watolee salamu. Tumefahamiana eh? Kwanza itakuwa unawafundisha ili wasione aibu kwamba baba katolea salamu, sijui mwalimu katolea salamu. Ukiwawahi wao unawatolea salamu wao. Tumefahamiana eh? Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Hadithi ya 134, Anil Aswadi radhiyallahu anhu qala, hadithi kutoka kwa Aswadi amiradhi Mwenyezi Mungu kasema, saaltu Aisha, nilimuuliza mama Aisha, ma kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, kitu gani alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yasnau fi baitihi, anafanya akiweko nyumbani kwake. Saaltu Aisha, nilimuuliza Aisha, ma kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama yasnau, ni kitu gani Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafanya fi baitihi, nyumbani mwake. Qala, akasema kana yakunu fi mihnati ahlihi. Qalat bitai, akasema kana yakunu fi mihnati ahlihi, alikuwa anakuwa kwenye kazi za kusaidia wake zake, anakuwa kwenye kuwasaidia wake zake. Mihna ni kazi, shughuli za mume mle nyumbani. Qalat, akasema mama Aisha, kana yakunu fi mihnati ahlihi, alikuwa anakuwa Mtume yuko katika kazi za kuwasaidia ahli zake. Ndo Mtume huyo eh? Usije ukawa tena wewe ndo mwanamme umeoa unafikiria umetafuta mtumwa. Mwanamke sio mtumwa. Tumefahamiana eh? Sio lazima kukupikia, kuna ikhtilafu, lakini kauli zenye nguvu sio lazima kukupikia, labda utakapomtuma ni haki yake ya kutumike. Kwa hiyo tuwe tukasaidia kazi nyumbani. Wanawake wanafanya kazi ngumu nyingi za kila siku. Wewe unaondoka sawa, asubuhi hadi jioni unarudi umechoka, lakini ulikuwa umekaa kitako unazungumza, pakula chipsi unakula njugu. Tumefahamiana. Yeye tokea asubuhi anafanya kazi kama punda. Kwa hiyo siku utakayokuwepo muonyeshe utu, afurahi.
Wengine hatusaidii kazi za nyumbani, sie mnasemaje? Haizuru, tunachoka sana, lakini wewe ukirudi ndo umerudi. Pengine ulikuwa unaendesha gari, ukirudi umechoka, lakini ndo usharudi. Yeye tokea asubuhi anafanya kazi, wala hatumaini kupata pesa. Tumefahamiana kwamba ninafanya hivi, mume wangu aje anipe pesa. Anafanya siku zote, umemgaia hujamgaia, kajiaminisha ni kazi zake. Sasa angalau yeye anakosha vyombo, wewe chukua nguo za watoto zifue kabisa mapema kabla hujatoka kwenda kazini. Au mnasema? Mara nyingi tunataka sisi wanaume tupendwe sisi ni wake zetu, lakini sisi ni watu hatari, hatuwapendi wake zetu ipasavyo. Anaweza kusema mtu, mimi nampenda mke wangu ipasavyo, hufikirii anavyokupenda mkeo. Tumefahamiana? Yawezekana hapa tulipo nguo zetu hizi tunafuliwa tena zaidi ya miezi miwili, mpaka ile ya ndani ile VIP ile, tumefahamiana, unafuliwa au haiwezekani? Lakini yeye kama atakujaribu tu, ndo uko chooni, mume wangu nifulie hiyo, kwa shingo begani utajikazakaza, leo ndo siku ya mwanzo. Lakini zikija zikitimu siku mbili, utaanza kuweka mengine ndani ya moyo, au sio? Lakini wewe ukimwambia atafua, wala humgai pesa maskini. Kwa hiyo huyu hapa ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwamba kana yakunu fi mihnati ahlihi, alikuwa anakuwa yuko katika kuwasaidia kazi ahli zake nyumbani. Fa idha hadarati salatu, na utakapofika wakati wa swala, yatawallau, anatawadha, wa yakhruju ila salati, na anatoka kwenda kuswali. Kwa hiyo tabia hizi tuzige hizi, kina mama tuwasaidie. Tumefahamiana eh? Kazi ni kubwa zile, tuwasaidie. Yale machofu tugawane. Unaweza kuja kulaumu, we unadharauliwa, sijui hivi. Mwanamke akifika kitandani keshalala, unaweza ukadhania na jini, kumbe jini kubwa ni ubaya wako. Umsaidii kazi, anachoka sana. Tumefahamiana? Haya, rawahu Muslim, amepokea hadithi hiyo Imamu Muslim. Kwa hiyo kwa muhtasari wa darasa letu la leo tutaweka hapa na insha Allah tutakuja kuendelea kwenye hadithi zifuatazo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan masuma wala taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.